Ubarikiwe sana. Sasa ndugu yangu, wewe si ni Mkristo? Hebu uliza swali yoyote.
Mimi sina swali.
Una swali? Sasa mimi nikuuliza swali, mbona usinijibu? Mimi nimekuambia mimi ni Muislamu kama Daudi, kama Suleimani, kama Musa, kama Ibrahimu baba wetu. Ama Ibrahimu si baba wa imani? Huko kanisani huambii Ibrahimu ni baba wa imani. Ndugu yangu, unakulanga Krismasi? Amesema anaitwa nani?
Krismasi ni watoto, sio sisi watu wazima.
Oh, ni ya watoto.
Eh.
Ai, na imeandikwa.
Bora mtoto ang'are, wewe uko sawa.
Nauliza hivi, Krismasi ni sikukuu ya kusherekea nani?
Eh.
Sisi Waislamu tunasherekea Idi. Sawa? Krismasi huwa kanisani mnasherekea. Tunafunzana ndugu yangu. Mimi pia nataka nisherekee kama ni ya ukweli.
Mwambie master.
Nicholas.
Siko sahi sijatayarisha kuongea, nilikuwa napita mimi.
Oh, ubarikiwe sana.
Eh.
Basi acha nikufunze kidogo tu. Mpe mic yule.
Roho ndio imenigusa nikasimama.
Asante sana.
Eh.
Ni maneno ya nani?
Maneno ya Mungu.
Asante sana. Na wewe ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Na mimi kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Sote tuongee maneno ya nani?
Maneno ya Mungu.
Mbona hutaki kuongea? Ah, tulia hapo basi. Sikiza tu, usiende, kaa tu hapo. Na kufunza tu, kaa tu hapo.
Tulia hapo.
Sote viumbe vya Mungu. Asante sana. Uliwahi kufundisha Qur'ani? Inasemaje? Leo nakufunza. Sawa ndugu yangu.
Hii ni Biblia, hii ndio Qur'an.
Haya. Umeelewa? Asante sana. Mpe mic yule.
Ninayo.
Haya. Qur'ani
Ndiyo.
11:10 inasemaje?
Tumuonyeshe kaka yetu kabisa. 11:10. Hii safi. Hii hapa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Inasema na kama tukimuonyesha neema baada ya dhara.
Mpe maiki. Tunaambiwa tukipewa neema, sawa?
Neema.
Tunapewa nini?
Neema.
Asante sana. Neema inatoka kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Na wewe ni kiumbe cha nani?
Ya Mungu.
Na mimi kiumbe cha Mungu, sawa? Sote tunapewa neema na nani?
Na Mungu.
Tumtegemee nani?
Allah.
Asante sana. Uko tayari kumtegemea Allah?
Uko tayari.
Asante sana. Mpe mic yule. 30 aya 30 Qur'an.
30 30 Qur'ani. Safi kabisa.
Twende baba.
Nishafika mwalimu. Hii hapa inasema, namuonyesha kabisa. Inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Basi Mpe maiki. Tunaambiwa sisi viumbe vya Mungu tuelekeze uso wetu katika dini iliyo namna gani?
Sawa sawa.
Uko tayari kuelekeza uso wako katika dini hiyo sawa sawa?
Hata sasa niko tayari.
Asante sana. Shuka chini baba.
Inazidi na kusema ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Mpe maiki. Tunaambiwa hiyo dini iliyo sawa sawa ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, sawa?
Sawa.
Wewe mtu na mimi nani?
Mimi ni mtu. Mtu.
Asante sana. Ndio maumbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia sisi watu, sawa? Twende baba.
Inashuka na kusema yani dini hii ya Kiislamu.
Yani Mpe maiki. Tunaambiwa dini hii ya Kiislamu ndio umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, sawa?
Sawa.
Ulikuwa unajua?
Sikuwa najua.
Lakini leo umefanyaje?
Shajua.
Shuka chini baba.
Inasema yani dini hii ya Kiislamu
Yani dini hii ya Kiislamu
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Mpe maiki. Tunaambia dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu, sawa?
Sawa.
Wewe uko na umbo la binadamu? Uko na umbo la binadamu?
Kabisa.
Na mimi niko na umbo la binadamu, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo tumeumbiwa katika dini ya Mwenyezi Mungu ambaye ni dini gani?
Ya Kiislamu.
Shuka baba.
Inazidi Na kusema barabara na umbo la binadamu hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo dini iliyo ya haki,
Ndio. Ndio. Hakuna Mpe maiki. Ndiyo ya haki, lakini
watu wengi hawajui.
Mpe maiki. Tunaambiwa hii dini ya Uislamu ndio dini iliyo ya haki, sawa?
Sawa.
Lakini watu wengi hawafanyi nini?
Hawajui
Lakini wewe huko unajua, sawa?
kabisa.
Lakini sasa hivi umefanyaje?
Shajua.
Asante sana. 3:19 Qur'an. 3:19.
3:19.
Waislamu mkono kidogo, Waislamu, Waislamu, mashaallah. Waislamu, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asalamu alaykum ndugu yangu, barikiwe sana. Asalamu alaykum. Mashaallah, namsalimia huyu pia. Asalamu alaykum. Njoo tu baba, mimi naitwa Ali, na wewe? Mimi naitwa Ali.
Mimi naitwa Collins.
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 Collins, karibu sana Collins. Njoo tu.
Collins Ashetaba.
Collins, karibu sana ndugu yangu. Barikiwe sana. Alafu jamani Waislamu tunaomba viti. Kama benchi hivi.
Allah ibariki.
Hata ingepatikana sofa set tungependa tu. Bora watu wakalie.
Wasikilize maneno ya Mungu.
Alafu ustadhi wangu kidogo nikusumbue. Oh, kiti imeletwa.
Ndio.
Collins karakaa hapo tu. Salimia huyu ndugu yetu.
Collins.
Sote ni viumbe vya Allah.
Collins, karibu.
Karibu sana. Collins kaa tu hapo.
Karibu kabisa.
3:19 baba. Waislamu pande hii.
Inasema
Waislamu. Allahu akbar.
Alhamdulillah ala ni'matil Islam.
Alhamdulillah. Mashaallah, ni'matul Islam.
Alhamdulillah.
Hayya, pande hii, pande hii yote. Allahu akbar. Dereva, habari yako? Mimi naona uko kazi. Ukipata nafasi njoo, sawa? Haya. Pande hiyo Waislamu. Ungesoma hiyo 3:19 baba.
Inasema bila shaka, bila wasiwasi wowote, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey! Bila shaka, bila shaka dini ya haki Mpe mic. Ndugu yangu, tunaambiwa bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Uislamu.
Uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu, kwa maisha yako na moto wa Jahannam?
Siko tayari.
Hauko tayari.
Niko tayari, nitakuja Jamia Mosque kusoma Uislamu.
Asante sana, ubarikiwe sana. Tulia hapa, acha tuongee na Colin kidogo. Mpe mic Colin.
Collins.
Tulia tu, sio na wasiwasi. Sisi haja yetu ni kukufikishia tu. Hidayah inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu? Atakayekujalia Uislamu ni Mwenyezi Mungu. Collins, habari ya leo?
Ndio. Nzuri sana.
Mimi naitwa Ali. Na wewe ni Collins. Na mimi ni Muislamu. Na wewe dini yako Collins?
Mkristo.
Wewe Mkristo. Asante sana. Barikiwe sana. Mimi ni Muislamu. Na wewe ni Mkristo. Unamfuata nani?
Mungu.
Unamfuata Mungu. Mimi nafuata manabii wote. Kuanzia Adamu mpaka Mtume Muhammad, sawa? Na wewe unamfuata Yesu.
Yesu nasikianga ni mwana wa Mungu tu, hata sijui hiyo Mungu.
Oh, kumbe ni mwana wa Mungu. Oh, hata hujui zaidi. Barikiwe sana. Una swali ya kuuliza Waislamu? Swali yoyote, una swali ya kuuliza Waislamu? Unaenda kanisa gani?
Nimezaliwa kanisa lakini hata siendangi kanisa.
Uendangi kanisa? Na mbona uendi?
Hapana.
Na mbona ukaasi kanisa?
Sitasema uongo lakini siendangi hata kanisa.
Uendangi kanisa? Asante sana. Sasa hapa tunafunzana maneno ya Mwenyezi Mungu. Wala hatukajeli dini ya mtu. Sawa? Wala hatutukani dini ya mtu. Tunafundishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Uko tayari kufundishwa? Asante sana. Je, kama wewe unamfuata Yesu na Yesu ni mwokozi wa maisha yako, kama vile Wakristo wanasema, wewe ulikuwa unaenda kanisani na kanisa ya Yesu unajua?
Hapana.
Hujajua. Kumbe unafuata kitu hujui. Pole sana. Tulia tu hapo. Wakristo, salamu alaykum waislamu. Jaribu, asante, ubarikiwe sana. Ras. Mimi naitwa Ali, na wewe?
Elias.
Elias, Muislamu eh?
Hapana.
Karibu Elias. Ai, na umejificha huko ndani kwa nini? Ai, Elias ni Muislamu bwana. Hebu tulia hapa. Hai. Mpaka hii meza inone. Waislamu tanyeni mkono kidogo. Waislamu, Waislamu, mashaallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Haya, tuweke chini. Haya, pande hii Waislamu wote, Waislamu wote. Allahu akbar. Allahu akbar. Haya, imetosha. Ndugu yangu, kanisa ya Yesu hujui?
Eh?
Kanisa ya Yesu hujui, sawa?
Eh.
Yesu ni mwalimu, si mwalimu?
Hapa sijui.
Hapa hujui. Asante sana. Hebu mpe mic huyu Ras. Ras, ubarikiwe sana. Tulia tu hapa. Tulia tu hapa. Ras, habari ya leo?
Nzuri.
Uliniambia unaitwa nani?
Elias.
Elias. Na wewe ni Mkristo?
Eh.
Unampenda Yesu?
Eh.
Kweli?
Eh.
Asante. Wewe Mkristo unaenda kanisa gani?
New Life.
Eh?
New Life.
New Life. Asante sana. Na kanisa ya Yesu ilikuwa ni gani? Ili mimi na wewe tusipotee. Kanisa ya Bwana Yesu ilikuwa gani?
Kanisa ya Bwana Yesu ni kanisa tu wa Wakristo wanashiriki tu, wanasema ni kanisa ya Bwana Yesu.
Wakristo wakishiriki wanasema ni kanisa ya Bwana Yesu, lakini haina jina. Haina jina. Na Yesu alienda kanisani?
Eh.
Alienda kanisani?
Alienda.
Asante sana. Kati ya mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli? Kati ya mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Biblia.
Biblia. Ubarikiwe sana. Tukifuata Biblia tunapata mwongozo, sawa? Ama sio hivyo?
Hivyo.
Asante sana. Tukifuata Qur'ani tunapata mwongozo, sawa?
Ni kweli.
Asante sana, ubarikiwe sana. Kwa hivyo wacha turudi kwa vitabu, kwa sababu mimi sijui na wewe hujui. Leo tutajua kanisa ya Yesu ilikuwa gani. Unasemaje? Uko tayari kujua?
Eh.
Asante. Mpe mic yule.
Ndugu yetu anaomba, anasema anaenda mbali.
Hakuna shida. Ruhusa.
Kesho atakuja, sio?
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Hapa ni kufunzana tu.
Inshallah.
Karibu sana ndugu yangu.
Hadi anajua inshallah.
Barikiwe sana.
Mungu akuongoze bro.
Tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze.
Amin.
Somee baba kitabu cha Yohana 4 aya ya 44.
Ndio. Ndio. Nishatua kabisa hii hapa. Inasema 4:44.
Luka 4:44.
Luka. Kitabu ni cha Luka Mtakatifu. 4 mstari wake wa 44.
Twende baba.
Swadakta kabisa hii hapa.
Iseme baba.
Basi Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Basi Yesu Mpe mic. Ndugu yangu, Biblia imetuambia tusiwe na shida. Bwana Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi, sawa? Unajua maana ya sinagogi? Hujui? Hata mimi sijui. Tulisema tuulize vitabu. Ama namna gani? Hebu mpe mic yule.
Ndio.
Maneno magumu baba.
Maelezo.
Maelezo ya maneno magumu.
Maneno magumu. Hii hapa. Inasema sinagogi. Sinagogi.
Ndio.
Nimuonyeshe kabisa asiseme nasoma mambo yangu. Neno sinagogi hili hapa. Sinagogi. Maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ustadhi, useme mambo yako.
Naomba ajisomee mwenyewe.
Asome, mpe mic asome. Hebu soma babu.
Sinagogi ilikuwa ni msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Yesu alikuwa Mmeru ama Myahudi?
Myahudi.
Yesu alipofika duniani amekuta Wayahudi wenzake, sawa? Amekuta wamejenga nini? Ambaye ni nini?
Msikiti.
Yesu akiingia msikitini, hebu mpe dini. Wale wanaingia msikiti wanakwenda na dini gani?
Ya Kiislamu.
Na wewe uko wapi?
Kristo.
Na unaendanga kanisa? Na Yesu ako wapi?
Msikitini.
Na kweli utakutana na Yesu? Sio unampinga Yesu. Ili usimpinge Yesu wewe Muislamu. Uko tayari?
Uko tayari.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna
mola apasaye kuabudiwa kwa haki
mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa kwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Hapa ulipo wewe ni Muislamu.
Amen.
Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Ibrahimu baba wa imani, kuna Musa, kuna Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji, kuna Isa bin Maryam ambaye mnamuita Yesu.
Musa.
Musa, karibu sana Musa.
Amen.
Sawa ndugu yangu, usiangalie vitendo vya Waislamu.
Amen.
Sawa ndugu yangu, Waislamu ni binadamu, wana kasoro zao.
Amen. Yes. Yes.
Sawa ndugu yangu, unaweza kuta Muislamu anapiga ngeta vibaya sana.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuta Muislamu ako na mambo yake. Sawa ndugu yangu, lakini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu imenyooka.
Yeah. Yeah.
Sawa ndugu yangu, asante sana. Mpe maiki yule Musa, karibu sana.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar. 626 baba.
626.
26.
26.
Twende baba.
Safi kabisa. Hii hapa inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio baba.
Na hii dini ya Uislamu.
Mpe Musa.
Musa anayo.
Sheikh Hassan, ngoja kidogo. Hebu songa hapo kidogo. Hapo. Rudia aya baba.
Nasema inasema na hii dini ya Uislamu.
Mpe maiki. Tunaambiwa na hii dini ya Uislamu, sawa?
Yeah.
Haya twende baba.
Ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mpe maiki. Tunaambiwa na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje?
Nyooka.
Wewe umepata njia iliyonyoka. Sawa ndugu yangu, Uislamu umenyoka, Waislamu ni viumbe.
Amen.
Sawa ndugu yangu.
Amen.
Musa, karibu sana katika Uislamu. Waislamu, hili jukumu lenu. Sisi kazi yetu ni kumfikishia. Amesilimu. Nyinyi Waislamu mnafaa kumfundisha ilmu apate ilmu. Sawa Waislamu, nani atampokea? Waislamu, nani atampokea huyu ndugu yetu amfundishe dini? Nani atampokea Waislamu? Allahu Akbar. Hakuna mmoja atanyanya mkono. Sisi tunaenda hata kesho kutwa. Tunataka mtu ambaye atampokea huyu ndugu yetu. Sio tunasilimisha mtu alafu tunamwacha. Hakuna kazi tumefanya. Itakuwa ni kazi ya bure. Nani atamchukua huyu ndugu yetu amfundishe hata namna ya kujitahirisha? Waislamu. Allahu Akbar. Allah, baba. Allah akuzidishie. Haya, nenda kwa huyu ndugu yetu. Allahu Akbar.
Mashaallah, karibu sana.
Haya, baba. Mwenyezi Mungu akupatie umri mrefu.
Ongea.
Mashaallah, akuzidishie ilmu.
Saidia.
Haya.
Anasema atusaidie.
Oh, anajisaidia, hamna shida. Twende baba.
Short call.
Waislamu pande kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar, mashaallah.
Kuna mkereketo yuko hapa huyu.
Ako wapi huyo?
Huyu na macho zake hizi.
Huyu macho nne. Huyu fundi. Naona hata kuja.
Nilisikia kuna maneno mazuri sana.
Mimi naitwa Ali, karibu sana.
Ako na maneno mazuri sana kutufundisha.
Huyu. Haya, njoo baba. Nimeelezwa wewe ni mkereketwa. Kumbe wakereketwa wako hapa tu, kila mahali wako. Ah, njoo babu. Wenyeji wamekusema sio mimi bwana.
Karibu.
Haya, tulia.
Karibu sana.
Waislamu pande hii, Waislamu. Allahu Akbar.
Uko fresh?
Mashaallah, jazakallahu khairan. Pande hii nyote, nyote. Allahu Akbar. Haya, mpe mic ndugu yetu.
Anayo. Haya.
Usipulize mic. Mimi naitwa Ali, na wewe?
Mimi naitwa Cardinal Bishop.
Cardinal, tena Bishop.
Ndio.
Ai, cha yote ni yako, yote mbili.
Yote ndio yangu babu.
Yani. Karibu babu. Salamu alaikum. Barikiwe sana. Mimi naitwa Ali, na wewe?
Moses.
Moses ni oka wa murere. Oka oka.
Kuna pesa yenyewe hapa.
Kuna shida. Wewe Sali. Unasikia jamaa kuna cheo ngapi? Haya, karaoke. Sijui kama hiyo cheo ulikuwa nayo kwa kanisani. Ndugu yangu, umesema Cardinal alafu Bishop.
Bishop. Ndio.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Mimi naitwa Ali, mimi ni Muislamu wa kawaida tu. Sina cheo yoyote.
Kabisa.
Binadamu ya kawaida tu.
Mzuri.
Una swali ya kuuliza Waislamu? Swali yoyote uliza Waislamu, kwa nini mnavaa kanzu na nyinyi sio Yesu?
Hata sisi pia tunavaa kanzu baba.
Nani aliwaambia mvae?
Ni sheria ya dini.
Sheria gani? Inaitwaje hiyo dini?
Roho Israel.
Ai, kumbe wewe ni roho wa Israeli.
Naam.
Roho ya Israeli ni dini?
Ni dini.
Ilitoka wapi roho ya Israeli na ambaye ni dini? Sijawahi sikia.
Hujaisikia?
Sijawahi sikia. Roho ya Israeli dini.
Roho Israel iko.
Wewe ni Mkristo ama ni Mwisraeli?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, useme tu dini yako na ficha ficha ya nini?
Mimi ni Mkristo.
Oh, wewe Mkristo.
Naam.
Nani alikuambia uvae kanzu?
Hiyo nao nimepata kama wazazi wanaendeleza.
Oh, wazazi wanaendeleza. Walipata kutoka wapi?
Hiyo nao kulingana na dini.
Hiyo dini umesema inaitwaje?
Roho Israel.
Ukristo. Roho Israeli ni bandia.
Ya Ukristo.
Ukristo.
Naam.
Mpe maiki yule.
Maiki ninayo.
3:19.
Qur'ani. Swafi kabisa.
Twende baba.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka. Hey. Dini ya haki hey. 5:3.
Ndio. 5:3. Qur'ani.
Twende baba.
Safi kabisa. Nishafika.
Hey.
Hii hapa inasema leo nimekukamilishieni dini yenu
Hey. Leo Mungu ananiambia leo nimekukamilishia dini yenu
na kukutimizieni neema yangu juu yenu
na ametutimizia neema yetu juu yetu
na nimekupendeleeni
na Mungu akatupendelea Uislamu Mpe maiki.
Uislamu uwe dini yenu.
Aya ya 19 imeniambia Uislamu ndio dini ya haki, sawa? Na aya ya 5:3 imeniambia Mwenyezi Mungu amenitimizia neema yangu na ametupendelea sisi tuwe Waislamu, sawa? Wewe si ni Mkristo?
Yesu ni Mkristo.
Nani alikupendelea uwe Mkristo?
Hiyo ni Biblia.
Na Ukristo dini ya nani? Toka kwa Biblia.
Hiyo ni Biblia ndio inasema.
Biblia inasema Ukristo dini.
Ukristo ni dini.
La, nipe Biblia ndio ile. Mimi sina maneno wala kifua sina. Nataka Ukristo dini kwa Biblia.
Ukristo ni dini.
Mimi sio kwa mdomo, kwa andiko.
Subiri sikukuja.
Oh, asante sana. Alete sasa.
Lakini Ile kitu lazima tuelewane.
lete nikusikie sasa. Hapo ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni
Kama ni kuelewana tutaelewana juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ni juu ya Mwenyezi Mungu. Juu ya
Mimi nimekutolea aya, Uislamu ndio dini ya haki. Na Mungu amenipendelea niwe Muislamu. Sasa ama nikuongezea aya zingine?
Ongeza.
30 aya 30.
30 30 Qur'ani. Safi kabisa.
Ukisema ongeza nitaongeza hata zingine, usijali. Twende baba.
Mafundisho bora. Sio bora tu mafundisho.
Twende baba.
30 30.
Twende baba.
Hii hapa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Mpe maiki. Tumeambiwa tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa, sawa?
Naam.
Haya, twende baba.
Haya, inazidi na kusema ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu,
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu,
yani dini hii ya Kiislamu,
yani dini hii ya Kiislamu
inawafikiana barabara,
inafikiana barabara na umbo la binadamu
na umbo la binadamu.
Ndio.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki.
Mpe maiki. Tunaambiwa hiyo ndio dini iliyo nini? Ama ulikuwa shuleni? Hiyo ndio dini iliyo ya haki. Urudi andiko. Hiyo hiyo tu ndio nafasi.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki.
Mpe maiki.
Lakini watu wengi hawajui.
Mpe maiki. Tunaambiwa Uislamu ndio dini ya haki, lakini watu wengi hawafanyaje?
Hawaamini.
Na mimi nimeambiwa nielekeze uso wangu wapi?
Kwa dini halali.
Dini iliyo sawa sawa.
Ndio.
Sawa ndugu yangu. Sasa mimi nimepewa aya zaidi ya 5, 6, 7, hata ukitaka na kutolea. Sawa?
Nipe aya moja Ukristo dini. Ukitaka Google sawa, pigia mchungaji. Nafikiri hakuna mchungaji, wewe ndio mkubwa kuliko wachungaji. Deacon pamoja na bishop. Wewe hiyo cheo nzito. Lete haya.
Sheke, naweza kukuuliza swali?
Lete, hakuna shida. Ya aya huna.
Ngoja.
Kabla hujaniuliza.
Hiyo
Mimi nimekutolea aya Uislamu dini ya haki, Uislamu ndio njia iliyonyoka, na nikaomba unipe aya moja Ukristo ni dini, hata isiwe ya haki, dini, short and clear. Unaye? Kama unasema sina.
kwa sasa sina.
Asante, ubarikiwe. Leta swali sasa.
Swali ya kwanza. Nimesikia ukiwaambia ndugu yangu hapa ati Yesu aliingia msikitini ya Wayahudi na ukamaanisha Yesu alikuwa Muislamu.
Asante. Sio namaanisha Yesu ni Muislamu.
Sawa. Wakati imeandikwa hata kwa Biblia imeandikwa Yesu aliingia kwa msikiti ya Wayahudi.
Imeandikwa nini? Ndio.
Haikumaanisha Yesu ni Muislamu.
Oh.
Hakuna mahali imeandikwa ati Yesu ni Muislamu.
Hebu nipe Yesu. Yesu.
Wakati
Mimi nimekutolea aya inasema Yesu ameingia msikiti wa Wayahudi. Sawa?
subiri, utanichanganya hata wengine tunakuja babu.
Oh, bado hujamaliza. Sija kuchanganya, umechanganyika zamani. Leo nakuchanganua tu. Ulichanganyikiwa zamani sana, mimi nakuchanganua tu.
Babu, sikuchanganyikiwa.
Twende. Sirudi nyuma.
Ile kitu yenye najua hata mimi nimefunzwa katika dini.
Oh, katika dini. Lakini usitaje dini. Sababu huna evidence ya dini.
Dini mimi najiamini niko kwa dini yangu.
Kama unajiamini ungetoa aya, ndugu yangu.
Nimekuja hapa kama sijajiandaa. Wewe ulikuwa hapo umejiandaa.
Na nimesikia wewe ni mkereketwa. Wakereketwa hawakwangi namna hii. Wanatoanga aya, toa aya.
Ni vile nimekwambia nimekuja kama sikujiandaa.
Oh, hujajiandaa.
Mimi nilikuwa mpita njia. Kwa hivyo ningekuwa na taarifa kitu kama hii ilikuwa inatendeka hapa, ningejiandaa.
Oh, asante. Mungu usijali. Kesho Mungu akitujalia tuko hapa. Kesho kutwa tuko hapa.
Naam.
Kesho najuaje? Kesho mtondo tuko hapa. Siku ngapi?
3, 4.
Ukitoa leo ni 3.
Naam.
Tuko hapa. Jiandae kabisa. Usiwache usilale usiku. Ukilala tutakugaragaza hapa.
Siwezi lala hapa.
Haya, twende. Leta swali yako.
Ile swali bado hujanijibu.
Gani hiyo?
Imeandikwa hapo Yesu aliingia msikiti ya Wayahudi.
Ndio.
Biblia imeandika Yesu alikuwa anatembea, aliingia kwa msikiti ya Wayahudi, sinagogi, sio?
Ndio. Ndio.
Ni wapi inamaanisha ni Uislamu? Juu msikiti, mambo ya msikiti inamaanisha nini?
Oh. Ili awe Mkristo. Ili awe nini? Asiwe Muislamu, awe Mkristo. Sawa? Nipe aya moja Yesu aliingia kanisani. Tusiongee sana. Ili asiwe Muislamu, awe Mkristo. Aya moja Yesu ameingia kanisani au akapiga hodi, watu wa kanisa habari zenu, toka kwa Biblia.
Ati Yesu ameingia, ngoja.
Sasa nimekuongoza nayo yote.
Wakati, wacha nikwambie. Wakati Yesu alikuwa mdogo.
Sasa mambo ya udogo ni mengine. Hiyo ni mada nyingine.
Wacha na kuingiza, si unataka kujua unataka kujua mahali Yesu alianza kufunza kanisani.
Unaniingiza mahali siingii.
Na kuletea, tulia, usinichanganye, ukinichanganya nitatoka kidogo.
Kidogo ndugu yangu, kidogo kidogo, usiongee sana, haisaidii.
Naam. Sawa.
Sawa ndugu yangu.
Ndio maana nataka kupeleka.
Mimi nimesema Yesu ni Muislamu, si ulikataa?
Pia mimi nimesema si Muislamu.
Si Muislamu, sawa?
Nakuletea hii mada ili uelewe.
Si ulisema si Muislamu?
Si Muislamu.
Ili asiwe Muislamu, awe Mkristo. Aya moja, Yesu. Habari zenu wa Kristo ndani ya kanisa lete.
Ni hivi. Wakati Yesu alikuwa na mamake na babake.
Hiyo ni maelezo.
Siwache nikwambie babu.
Sasa maelezo tunataka. Mimi ukiniuliza aya na kutolea aya.
Ukisikiza maelezo ndio utaelewa kinachomaanisha.
Haya, kereketwa, lete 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 bado.
Unajua ukinipeleka mbio sitachanganyikiwa.
Unaona mwalimu amesimama ana hamu ya maiki sana. Hebu lete swali.
Wakati Yesu alikuwa na miaka 12, alipotelea mama yake na babake.
Yaani Yesu alipotea.
Sikiza, alipatikana akiwa kanisani anafunza neno la Mwenyezi Mungu.
Kanisani. Ndio.
Unasikia? Hiyo ni miaka 12.
Akiwa na miaka 10 na ngapi?
Miaka 12.
Akiwa miaka 10 na ngapi?
Ndio.
Aliingia kanisa?
Kanisani.
Haya. Lete haya. Waislamu mkono pande hiyo kidogo Waislamu, mashaallah. Alhamdulillah. Ala ni'mat alislam. Assalamu alaikum. Babu, salimie babu. Inaonekana wewe ni mwenyeji, mimi mgeni bwana. Mimi naitwa Ali, na wewe?
Naitwa
Dan, idhina damera. Anti. Unajua Islamu mera juba. Wewe kila lugha tunajua jua bwana. Sijali.
Beth Beth
Mkaribishe Jatero bwana. Serikali bwana. Waislamu pande hii. Asalamu alaykum ndugu yangu. Mimi naitwa Ali, na wewe? Nicholas, ubarikiwe sana. Nicholas, Waislamu na Wakristo wakikaa pamoja wakiulizana maswali ni makosa? Nicholas nakukaribisha, njoo tu. Sio na wasiwasi. Feel at home. Hapa ni nyumbani bwana. Ai. Haya, tulia hapo. Jatelo, mpe huyu.
Anayo, anatafuta bado.
Na uliniambia ni mkereketo wa baba.
Ni mkereketo huku sikia bishopu.
Bishop gani? Bandika tu.
Bishop Kadno.
Mpe mic hebu. Kadno, hebu mpe mic. Kijana.
Naam.
Aya moja. Yesu kanisani. Huna, hebu mpe mic huyu mwingine. Haya, mpe ndugu yetu. Ndugu yangu.
Brother, hujasikia, si ujibu hii swali kwanza ndio.
Nimeuliza Jatelo. Mimi nimeuliza ya andiko.
Hakuna.
Hebu uliza yeye kama ako nayo.
Si usome we kwanza.
Nisome nini?
Si usome mahali.
Usiwe defense. Usiwe, hakuna defense hapa.
Hapana.
Usiwe defense. Yeye yuko hapa hajaniuliza. Mimi nimekupatia mic. Sawa? Kwa nafasi yako. Sawa ndugu yangu. Ubarikiwe sana. Mimi naitwa Ali, na wewe?
Mimi naitwa Dan.
Dan. Swali yako.
Mimi nataka ujibu huyu kwanza.
Huyu hawezi toa aya ndugu yangu. Ama unasikia hiyo cheo amejipatia?
Hapana, unajua?
Aya wewe.
Oh.
Hana andiko bwana. Una swali Jatelo?
Mimi sina swali.
Una swali? Tulia hapa, utakuja nayo tu. Waislamu pande hii. Allahu akbar, Allahu akbar, mashaallah, mashaallah, mashaallah. Alhamdulillah. Hebu mrudishie huyo maiki ana nini?
Bishopu.
Bishop.
Kardinali.
Cheo yote ni yake. Kardinali. Andiko Yesu. Wakristo, habari zenu kanisani?
Amen.
Lete. Hata mama amefurahi huko ndani ya matatu. Nani? Huyo hata yuko.
Ndio. Anatafuta.
Anatafuta.
Hiyo andiko lazima leo abatize nayo.
Wewe. Hiyo tulitafuta na tukakosa, wewe huwezi pata. Usidanganye hapa. Pande wa Uislamu. Allahu akbar. Hiyo ndio haki Sheikh. Haki haiwezi badilika. Allahu akbar. Wapi? Pande wa Uislamu. Mashaallah, Waislamu wako wengi bwana. Pande, mashaallah. Asalamu alaykum pande hii. Njoo babu. Njoo babu, kijana mdogo huyo. Njoo tu, sio na wasiwasi. Haya, mimi naitwa Ali, na wewe?
Naitwa James.
James, karibu sana.
Ni.
James fundi. Karibu karibu baba. Mpe James mic.
Kuja unisalimie.
Wako homework.
Njoo usiogope bana.
Kamaliza hiyo homework yako.
Jemo ule msee. Karibu.
Hebu mpe mic.
Ameshafika.
Ndugu yangu. Chukua mimi ndio huwa mbele yako, niko mbele yako. Mimi naitwa Ali, na wewe?
Naitwa James.
James, ubarikiwe sana. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Hakuna.
Hakuna. Si ungekuwa Muislamu kama swali huna. Unaona wale wanasaidiana andiko moja wanatafuta hawapati. Ongea na mimi. Uko tayari kuwa Muislamu?
Anarudisha kipaza sauti.
Hebu mpe mic.
Kwani imekuwa moto.
Ai, mic moto mwanangu. Hatutauliza hiyo swali tena. Wakristo wanatoroka. Haya, pande wa Uislamu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah, assalamu alaikum. Assalamu alaikum babu. Salimie bana. Hiyo ni salamu ya Yesu. Mimi naitwa Ali, na wewe?
Mimi naitwa Paul.
Bon, karibu sana. Bon, sisi sote ni viumbe vya Mungu. Usijali, Hata sikuulizi, mimi nataka uniulize mimi.
Kabisa.
Uniulize kwa nini wewe ni Muislamu? Kwa nini wewe unatumia maji ukienda choo? Kwa nini mnavaa kanzu na nyinyi sio Yesu? Kwa nini wake zenu wanavaa nguo kubwa kubwa na wao si Maria? Hiyo ni swali ndugu yangu.
Karibu.
Tulia hapa tu, sio na usasi. Tulia tu. Nakupatia mwalimu ambaye ataongea lugha yako, usio na wasiwasi.
Karibu, karibu. Wala hata usiogope.
Hapa kila lugha iko.
Usihofu wala usihuzunike.
Kabisa. Hebu mpe mic ndugu yetu.
Anayo maiki.
Haya, chukua tu ndugu yangu. Mimi naitwa Ali, na wewe?
Mimi naitwa Paul.
Bon. Bon.
Yes.
Karibu sana. Hapa tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu. Ya siasa tunawachia bunge huko. Sawa? Hapa tunazungumza maneno ya Mungu, wala hatukejeli mtu yoyote. Sawa ndugu yangu? Una swali ya kuuliza Waislamu? Swali yoyote. Waislamu wakienda choo wanatumia maji. Na kama mfuko imenona wanawake ni wangapi? Unaona hapa? Kama mfuko imenona na mbili iko na afya, wake wangapi? Ni sheria ya Kiislamu. Sawa ndugu yangu, tukienda choo tunatumia maji. Kanzu tunavaa kama Yesu na sisi sio Yesu. Wake zetu wanavaa kama Maria na wao si Maria. Swali. Swali kwako.
Mimi nataka kuuliza lakini sitaki kuuliza swali kwa sababu mimi sitaki debate.
No debate.
Ile kitu nilikuwa
Hakuna debate, ni kufundishana. Uliza swali yako.
wacha niulize tu swali. Tuna Waislamu wanasema zile beliefs za kwanza, ile imani ya Injili ambayo ilikuwa kwa wakati wa Yesu sio ambayo iko saa hizi.
Oh.
Wanasema Bible imekorruptiwa.
Oh, wanasema Biblia imekorruptiwa. Okay.
Sasa mimi nauliza, ukitaka kusema ile Biblia natumia haiko sawa, nionyeshe ile ambayo ilikuwa sawa, ndio ni convince nao nijue hii imebadilishwa, ile ingine ilikuwa sawa.
Ile ingine iko sawa. Asante sana.
Lakini usiponiletea kitu ambacho kinaonyesha imebadilishwa, ukiniambia imebadilishwa, hiyo ni maneno yako.
Utaelewa. Si ndio hivyo? Ama namna gani? Mimi siko kanisani. Kuna ndugu yangu alikuwa kanisani kule tena huko Naivasha, alikuwa mhubiri huko kanisani. Sasa yeye ndio amesoma Biblia ya zamani na ya leo. Wacha nimpatie nafasi atueleze sisi sote. Unasemaje? Kwa sawa? Karibu sana Ustadh Hassan Kariuki, nafasi yako. Ndugu yetu ameuliza, unani confuse namna gani na unaniambia hii Biblia sio mzuri na ile mzuri haijulikani kwa wapi? So mfundishe mahali iko. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wa umma, mwisho wa anbiya, nabii ambaye ametimilizwa kwa ulimwengu wote, mtume wa mwisho katika ulimwengu huu, na wala hakutatokea mwingine badala yake, si mwingine bali ni kipenzi cha Allah, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Rehema za Mwenyezi Mungu zifikie yeye na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambao tumemfuata mtume hadi siku ya mwisho. Kakaangu, mpatie mic.
Anaye.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Githenya Kariuki. Nasikia maneno haya?
Nimesikia.
Na pia sisi nikikupata hapo, sisi Waislamu huwa tunasalimiana assalamu alaikum, wa alaikum salam. Je, kabla sijaenda kwa swali lako nikujibu, na nyinyi mnasalimianaje mkikutana na Mkristo mwenzako unamsalimia vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Hey, imeandikwa kwa kitabu gani? Ndio mimi yetu imeandikwa Korani 10:5. Yetu imeandikwa kwa kitabu salamu.
Tumuonyeshe, sijui kama alishai kuiona hata Qur'ani.
Sijui kama nafikiri hajaiona Korani mara yako ya kwanza basi. Ndio hiyo Korani.
Ndio. Hii ndio.
Inatoka pande ya right inaenda left. Nyinyi mnatoka left mnaenda right. Twende.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibada yao humo itakuwa kusema subhanakallahumma.
Itakuwaje? Huma.
Utakatifu ni wako Mungu.
Twende kazi.
Na maamkiano yao humo ni kusema assalamu alaikum.
Unasikia? Mpe maiki. Kwa hivyo sisi salamu yetu iko wapi? Iko ndani ya nini?
Ya Korani.
Ya Korani. Na wao wamesema salamu zenyu ni Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Haya, naomba tu andiko moja tu. Katika Biblia inasema Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna unasema hakuna, tunaendelea, sisi ni wanaume. Imo ama hamna?
Hata Jatelo anasema pia yeye hakuna.
Unajua tuna salamu zingine unaweza kusalimia, sio lazima hiyo andiko kwa Biblia vile iko.
Na sisi Waislamu tumefundishwa kitu yote ambayo haijaandikwa kwa kitabu yoyote tusifuate. Hata wewe kama Mkristo, kitu yote ambayo haijaandikwa hufai kufuata. Nakupa mfano kabla sijamalizia na salamu. Kwa mfano tunasherehekea Christmas, wewe imeandikwa wapi? Hamna. Si ni kweli? Sasa salamu, moja nikusaidie. Unajua, ngoja Jatelo, ngoja. Jatelo, ngoja.
Brother.
Ngoja kidogo. Unajua huwa naongea, ngoja amalize kwanza, tutakuja kwako. Usiwe na wasiwasi. Nitakupa mic, nitakupa freedom. I will give you freedom. Uongee vile unavyotaka. Sawa? Hapa tunapea mtu freedom aongee vile anavyotaka. Sasa salamu, nyinyi ndio hamsomi Biblia vizuri. Wacha nikufundishe salamu ambaye Yesu alifundisha. Kuanzia leo usirudi kusalimiana Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kwa Biblia ni X. Hamna salamu kama hizo. Lakini Yesu alifundisha salamu gani? 20:19 Yohana. Hiyo ndio salamu za Yesu. Wewe unasalimiana na watu namna hiyo.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 20 mstari wake wa 19.
Inasemaje? 19. Inasemaje?
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ikasemaje? Ndiyo.
Akaja Yesu akasimama katikati yao, Akawaambia Akawaambia, amani iwe kwenu.
Akafanyaje? Akasema nini? Nini? Asalamu wa alaikum. Mpe mic. Amani iwe kwenu, kwa kizungu unasemaje?
Peace be upon you.
Peace be upon you. Ukikuja katika lugha yetu ya Kiislamu tunasema asalamu alaikum. Kwa hivyo wakati tunasema sisi tunaombea mtu amani, na wewe unamuombea pia amani. Hiyo ndio salamu Yesu alifundisha. Kwa hivyo kuanzia leo huo ukitumia hiyo. Sasa tukuje kwako. Umesema Waislamu wanasema Biblia ya kwanza iko corrupted, ama sivyo?
Unajua ile argument
Ukasema upuruviwe ya kwamba iko corrupted vipi, ili tujue kama ni kweli kama ni urongo.
na kuprove nionyeshe the original Bible kwa haina corruption.
Ndio.
Niambie ilikuwa hivi, alafu ikabadilisha ikawa hivi.
Kwanza na tunataka tu kuonyeshwa hiyo tu. Ukionyeshwa utakubali?
Ukionyeshwa hiyo kitabu,
Utakubali?
si mpaka nifanye utafiti wangu nijue.
Utafiti wako 12:26 Marko.
Yes.
Kitabu ni cha Mariko
Mimi namuuliza Yesu.
12:26.
Inasemaje?
Nishafika mwalimu, hii hapa.
Inasemaje?
Inasema nako habari
Hebu sikiza hiyo andiko vizuri taratibu. Na kwa habari ya nini?
Ya wafu kwamba wafufuliwa.
Na kwa habari ya resurrection, watu wanafufuliwa.
Hamjasoma katika kitabu cha Musa?
Bwana Yesu ambaye unasema unamfuata anakuambia hamkusoma katika kitabu cha Musa.
Sura ya kijiti.
Sura ya nini?
Sura ya kijiti.
The chapter of the stick. Mpe mic. Kumbe katika kitabu cha Musa kuna sura ya nini?
Inasema hapa sura ya kijiti.
Hiyo sura ya kijiti unaye katika Bible? Hiyo Bible unasomaga iko? Iko.
Unajua wakati anasema usome vitabu za Musa, sisi kwa Bible tunaamini vitabu za Musa ni vitabu vitano, ile ya Genesis, Deuteronomy na hizo zingine, hizo vitabu tano zile ambazo Mungu alipeana sheria kwa
Ngoja kidogo. Musa kitabu ile alipewa na Mungu inaitwaje?
Torati. Mungu alipatia Musa Torati.
Mungu alipewa Musa kitabu kinaitwa Genesis.
Exodus.
Ngoja wewe umeera, ngoja. Erokamano. Tulia baba. Jaduong. Mos mos. Tulia. Mimi nakuja kwako saa hii. Aha. Kuna pahali popote katika Biblia Musa alipewa kitabu kinaitwa Genesis ama Exodus ama Ama Deuteronomy? Wapi imeandikwa Musa alipewa kitabu kinaitwa hivyo?
Unajua vile zile sheria Musa alipatiwa hazikuwa zimeitwa hayo majina.
Jatelo ne bed mos, bed mos, bed mos.
Kwa hivyo hii majina ilitoka wapi? Hii Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy ilitoka wapi?
Si ukiona
Kwa sababu haya majina yote ni majina ya Kigiriki. Na Yesu hakuwa Mgiriki, Musa hakuwa Mgiriki. Haya majina ilitoka wapi? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy ilitoka wapi?
unajua majina ukisoma kama kitabu ya Mwanzo Genesis.
Hiyo Mwanzo nani alileta? Ilitoka wapi hiyo jina?
Unajua unaweza kusoma kitu bila kupatiwa jina alafu ipatie title.
Nani alipatia title? Nani alipeana title? Who give the title?
Si binadamu ndio alipeana hiyo.
Who give that title D? Who give it?
Sijui ni nani lakini binadamu ndio alipeana hiyo.
Oh, hujui ni nani. Basi mwanaume akishasema hivyo, hapa hakuna haja ya kusukuma sana, hapo tunafunga chapter. Kwa hivyo katika kitabu cha Musa tunaambiwa kuna sura ya nini?
Sema sijui ya kijiti ama sijui nini.
Tunaona sasa mambo inakuwa ngumu tena. Iko hakuna? Hakuna, sema hakuna tu, tuendelee.
Unajua kama ningekuwa na Biblia yangu nisome
Oh, yako. Kwa hivyo hii ni yetu, hii si yako.
ama nilete ya Kiingereza nijue hii kijiti inamaanisha nini.
Si uko na simu hapo, sifungue. You have the phone there, just Google. Gago, ni Gago ama ni Google? Google.
Kwa sababu mimi ile Biblia natumia hasa si ya Kiswahili, soma neno
Unasoma ya nini?
ya Kiingereza.
Ya Kiingereza. Yesu alikuwa Mwingereza.
Eh?
Yesu alikuwa Mwingereza.
Mimi najua Mungu ana, tuseme tukitumia mfano wa Mungu. Mungu anajua lugha zote. Mimi
Tunajua anajua lugha zake.
nikitaka kuongea na Mungu, nikitumia hata lugha yangu ya mama, Mungu anasikia.
Hiyo tunakubaliana kabisa. Lakini Yesu akiwa duniani alikuwa anaongea lugha gani?
I think lugha ya Kiyahudi.
Si lugha ya Kiyahudi.
Ilikuwa inaitwa.
Unaona hata shida sasa, hata nyinyi historia hamna.
Sikiliza ile kitu mimi nasema ni Mungu akitaka kuniongelesha mimi kama Biblia, akitumia Biblia inawekwa kwa ile lugha naelewa, ndio nielewe.
Haya, sema.
Nikiandikiwa Kigiriki hapo na mimi
Na watu wa East Africa wanaelewa lugha gani?
eh?
Watu wa East Africa tunaelewana na lugha gani?
Kwa Kiswahili na lugha
Ngoja kidogo, si Kiswahili. Tanzania hapa hawana haja na hiyo kizungu yako. Hawa Watanzania hawana haja na hiyo. Watanzania wanaongea Kiswahili. Ngoja ngoja nani? Nimekwambia nitakupa mic mpaka utosheke. Na pia niko na mwalimu nitakupatia saizi yako. Saizi yako. Unajua mimi inaonekana tunaona huyu ni mtu odd kama mimi kidogo, ndio tunayepelekana hivyo pole pole. Tanzania hao sana sana wanaongea Kiswahili, si ni kweli?
ndio.
Hapa Kenya pia tunaelewana lugha ya Kiswahili, si ndio?
Ndio.
Na hapo mezani kuna nini?
Biblia ya Kiswahili.
Hii ni Kiswahili.
Kwani wewe hujui Kiswahili?
Unajua tunakuwa na uzoefu, ukisoma kitu unajua ile maneno natumia. Kama sielewi kwa Kiswahili naenda kutafuta kwa ile lugha ingine ndio nijue inamaanisha.
Oh. Oh, lugha ingine, kwa sababu Yesu alikuwa mzungu. Ndio naenda kutafuta.
Mimi nasema mimi mwenyewe ndio niko na upungufu. Nikiwa na upungufu kwa lugha fulani.
Haya, taratibu sasa. Tuende taratibu. Wewe dini yako ni gani?
Mimi ni tuseme ni Mkristo, lakini mimi namwamini Yesu. Ile kitu nasema mimi namwamini Yesu ni Kristo na ni Bwana.
Ni Bwana. Yesu alitumwa kwa watu gani?
Yesu alianza na Wayahudi, lakini ukisoma kwa vitabu za Mungu zinaonyesha mpango wa Mungu ilikuwa ni kuokoa ulimwengu wote.
Kwani Yesu anaweza kuwa mrongo? Yesu anaweza kuwa mrongo?
Na mimi nikuuliza swali moja.
Ngoja kidogo nijibu hiyo. Yesu anaweza kuwa mrongo?
Hawezi kuwa.
Hawezi kuwa mrongo. Maneno yake ni kweli, sawa?
Ndio.
Akisema kitu tufuate, tuache.
Akisema kitu tufuate.
Tufuate. 7:24 kitabu cha Mathayo. Tuanzie hapo kwanza, tutakuja kwako.
Kitabu ni cha Mathayo 7:24.
7:24.
Ninayo, inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Inasemaje? Aya 26.
26 inasema Na kila asikiaye hayo maneno yangu.
Inasemaje?
Ndiyo.
Asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Anakuwa nini? Na mtu mpumbavu. Mpe maiki. Yesu amesema mambo ngapi?
Mambo mawili.
Ukisikia maneno yake na kuyafuata, anakuwa mtu mwenye nini?
Hekima.
Mwenye akili.
Akili.
Na ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Mpumbavu.
Pumbavu. Kati ya haya maneno mawili unataka gani wewe?
Mimi nataka kuwa na hekima Mungu.
Mwenye akili. Unataka kuwa mwenye akili, eh? Sasa sikia vile Yesu anasema, tuone kama umekubali maneno yake. 15:24 Mathayo.
15.
Ama 13:20 na ngapi? Na tatu.
Na tatu. Na kitabu ni cha Matendo.
Sikia Biblia vile inasema.
Safi kabisa hii hapa.
Inasemaje?
Inasema 23, mwalimu wangu, hii hapa. Namuonyesha maandiko kabisa. Katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wake mtu huyo amefanyaje?
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Nani huyo? Ni kweli? Mpe mic. Ni kweli hayo?
Ni kweli.
Mungu amewaletea watu gani mwokozi?
Waisraeli.
Kama alivyofanyaje?
Kama alivyoahidi.
Na kule kanisani mnaibaga ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ama sio hivyo?
Ni hivyo.
Ni hivyo. Kwa hivyo ahadi ya Mungu haifanyaje?
Haivunjiki milele.
Na Mungu aletea Waisraeli nani?
Mwokozi.
Na huo mwokozi ni kwa watu gani?
Alikuja kwa Wayahudi.
We Waisraeli.
Waisraeli.
Wewe na mimi sisi ni Waisraeli?
Hapana.
Kwa hivyo sisi ahadi haikuwa yetu, ilikuwa ya watu gani?
Lakini wacha nikuulize.
Na Yesu amesema ukisikia maneno yake unakuwa mtu mwenye nini?
Hekima.
Na ukikataa unakuwa nani?
Mpumbavu.
Kwa hivyo kama umekataa hayo maneno, wewe ni nani?
Mpumbavu. Wakikataa. Sasa mimi nataka nikuulize hivi, swali nataka kuuliza.
Uliza.
Ukisoma Bible vizuri, ukienda kwa kitabu ya Mathayo, hiyo chapter ya mwisho, wakati Yesu baada ya kufufuka alisema amepatiwa nguvu zote mbinguni na nini, akatuma wanafunzi wake waende wahubirie kila kiumbe, kila atakayeamini kuokoka. Hiyo kiumbe ingine ni binadamu, wewe na mimi.
Wewe umeokoka? Wewe umeokoka
Mungu ameniokoa
kabisa. Una hakika 100% umeokoka kabisa.
Niko namwamini Yesu Kristo
Hebu tumuulize Yesu. Yesu we hapa Isiolo saa hii saa 11:30 kuna jamaa anasema ameokoka. Yesu unasemaje? 19:23 Mathayo.
19 23.
23 Mathayo. Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo. Ninayo hii hapa inasema.
Inasemaje?
Maandiko matamu kweli. Inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, Amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Inasema nini? Yesu akamwambiaje? Twende kazi.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Nini? Twende. Tuendelee.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakasemaje? Mpatie maiki. Yesu, wanafunzi wameshangaa na Yesu, wanamuuliza ni nani anaweza kufanya nini?
Kuokoka.
Hiyo swali inafaa ijibiwe na nani?
Na
Na nani anafaa ajibu hiyo swali?
Yesu alijibu.
Wacha ajibu, mpe ajibu.
26 nasema Yesu akawakazia macho.
Kwanza Yesu hiyo swali ilifanya yeye kwanza akaze macho. Unajua ukaza macho, watu ukazia watoto macho nyumbani wanaona hapa baba leo ana hali hatari. Twende.
Akawakazia macho.
Akasema nini?
Akawaambia, kwa wanadamu hilo la kuokoka haliwezekani.
Nini? Mpe maiki. Yesu anasema habari ya kuokoka kwa wanadamu aliweza kufanya nini?
Kwa nguvu zangu haiwezekani, lakini
Kwa nguvu za nani?
kwa nguvu
Ngoja kidogo. Namaliza hapo chini.
Siwezi.
Namaliza chini, maliza, maliza kabisa, yasikie.
Inazidi na kusema bali kwa Mungu, kwa Mungu yote yawezekana.
Mpatie microphone. Kumbe anayeokoa ni nani?
Si ni Mungu,
Sio nani?
sio mimi mwenyewe.
Na sio nani? Na sio nani?
Mimi najua Yesu anaokoa.
Na inasemekana anaokoa ni nani? Mpe huo maiki ni kuonyesha nani anaokoa. 13 hii na Hosea.
Kitabu ni cha Hosea.
Inasema nini?
Kitabu ni cha Hosea.
Inasemaje?
Hosea ngapi?
13:4.
13:4. Safi, nishafika hii hapa. Inasema, lakini mimi ni Bwana Mungu wako,
Twende. Mimi Mungu wako. Sikia maneno haya.
tangu nchi ya Misri, wala hutamjua Mungu mwingine ila mimi, wala zaidi ya mimi hakuna mwokozi.
Wala Twende. Mpe maiki. Zaidi ya Mungu hakuna nani?
Mwokozi.
Kwa hivyo Yesu hawezi kufanyaje?
Sikiliza, ina depend ni vile unajua Yesu ni nani. Kama unaamini Yesu ni nani?
Kwani wewe unajua Yesu ni nani? Yesu ni nani?
Yesu mimi najua ni zaidi ya binadamu.
Kwa hivyo ni zaidi ya binadamu. Wapi imeandikwa ni zaidi ya binadamu? The Bible is there. Just give us a verse in the Bible. Yesu is extra than human being. Tutolee nafasi. Ngoja kidogo. Saa hii Yesu yuko wapi?
Yuko juu mbinguni.
Ako mbinguni. Kama nani kule mbinguni saa hii? Yeye sio chake kule mbinguni saa hii tunaongea hapa Isiolo. Yeye ni nani? Kule mbinguni yeye ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kule mbinguni. Kule mbinguni.
Yesu ndiye wakati yuko juu mbinguni Yesu ndiye anaongoza, ana rule.
Ndio nani huko?
Eh?
Sema tu, sema cheo chake kule mbinguni.
Mwana wa Mwenyezi Mungu, wacha kuogopa.
Ni nani? Kule mbinguni. Hebu msaidie, hebu mpe maiki. Mupe maiki.
Ni mwana
Wapi huko?
mbinguni.
Ni mwana wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Haya, asante sana. Mnaonaje tumuulize? Tuulize Biblia. Je, Yesu akiwa mbinguni nani? 7:55 Matendo ya Mitume.
7
55.
55. Tunawapeleka hadi mbinguni.
Wacha sasa tunasafiri. Sasa hiyo tunachukua sijui ni nuclear ama ni nini. Tunapanda na moja kwa moja mpaka mbingu ya saba.
Ama ni rocket.
Tunauliza.
Haya, ngapi mwalimu?
7:55 Matendo ya Mitume.
Nishafika. Hii hapa inasema hivi.
Inasemaje?
Niwaonyeshe kabisa. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Hebu awatie maiki watu wawili.
Wanayo.
Mnajua Roho Mtakatifu.
Roho
Anadanganyaga. Ameshaidanganya hata siku moja.
hawezi.
Hawezi. Twende kazi.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitizama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Na nini hiyo? Amefanyaje? Twende kazi.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, na mwana
Akasemaje? Tazama, ndiyo, Wa nani?
wa Adamu, wa Adamu, wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Si wa Mungu? Si wa Mungu? Kumbe kule mbinguni, baada ya Yesu kutoka duniani, amekaa kule mbinguni kama mwana wa nani?
Mwana wa Adamu. Lakini mimi
Ngoja kidogo. Yesu alisema ukisikia maneno na kuyafuata unakuwa na nini? Ukipinga hiyo maneno unakuwa nani?
unajua tuna Yesu
Sina jua. Ukipinga haya maneno unakuwa nani?
ile pale ambapo umefanya tu hii debate imekuwa ngumu kwangu. Sijakuwa na uzoefu wa
Oh, najua ni kwa nini.
angalia kusaiti verses in the Bible.
Oh, najua ni kwa nini.
Hapo ndio umenigonga.
Najua ni kwa nini. 22 28, sio mwalimu kama ndio hiyo? Mathayo.
22 29. Safi kabisa.
Mathayo. Hiyo ndio naona unashindwa. Na ndio kweli unasema huna uzoefu.
Hii hapa.
Alafu nipatie Jatero, alafu nipatie kijana mwenzake.
Hapa tushafika. Wacha tuwatibu pole pole. Inasema Yesu akawajibu akawaambia,
Yesu anakujibu wewe anakuambia
hawa wote. Akawajibu akiwaambia, mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
mnapotea sababu ya nini? Wala Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu, karibu mwalimu wangu. Karibu mwalimu wangu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Acha mwalimu kwanza afike, alafu tukue.
Wacha na mimi nikunywe maji kidogo, dakika moja tu.
Na Abdikadir namuona na yeye Lambe pia. Haya, sijui nani Jatero ama nani?
Waitishe.
Mpe huyo wa mwisho, nilikuwa naona anapenda maiki. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Wananiita Dan.
Dan, asante sana. Mimi Muislamu, wewe?
Wewe Kadino, kwani unaondoka? Au unachukua Biblia? Ah, lete hiyo Biblia ndio tutaitumia hiyo yako Kadino. Ehe. Una swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Swali yoyote ungependa kuwauliza Waislamu?
Kwa Waislamu mimi sina swali.
Weka maiki hivi nikusikie vizuri.
Mimi sina swali kwa Waislamu.
Haya, nyanyua kidole, sema bismi. Ndio unasilimu kwa sababu hauna swali ungependa kuwauliza Waislamu. Ndio umerudisha maiki eh? Sasa na wewe usije ukamchukulia kaka yetu tena maiki. Brother, nikumbushe jina wanakuita. Angalia tena anainua mkono.
Mimi naitwa Paul. Unajua wakati tulianza hii kitu nilikuja kuuliza watu wanasema hii Bible si ile ilikuwa ya kwanza.
Naam. Naam.
Sasa nikauliza ile ya kwanza iko wapi?
Naam.
Huyu hakujibu. Alafu hii ingine wakati huyu amekuwa akifundisha huyu Kariuki, anasema Yesu alikuja kwa Wayahudi, si ndio?
Naam.
Alikuja, alituma kuja kuokoa Wayahudi.
Ngoja kwanza nikuelewe vizuri. Swali yako ulikuwa umeuliza
Mimi nilikuwa nimeuliza yale maneno yameandikwa kwa hii Biblia, Waislamu wanasema hii mambo wale Yesu wakati alikuwa hapa hakusema haya mambo, baadhi ya haya mambo, kwa sababu wakati sisi tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, wanasema Yesu si. Sasa wanasema hii Bible ni kama ilibadilishwa kitambo. Wakati Yesu alikuwa hapa, hiyo maneno haikusema, hakusema hivyo, injili haikuwa hivyo, si ndio? Sasa swali yangu ilikuwa kama injili haikuwa hii tunasoma saa hizi, ukitaka kuniambia injili imebadilishwa, unakuja na original, alafu niambie hii ni fake. Usiponipatia original, ni tuone hapa, tuone hapa ilibadilishwa, hapa ilibadilishwa, hapa ilibadilishwa. Unajua sasa hatuwezi elewana hapo.
Oh, ni sawa kuelewa.
Because sasa hii kitabu
Ngoja kwanza, ule aliyekuwa na original hiyo isaondolewa ikaletwa feki. Sasa original bado hamna, kwa sababu lau kungekuwa na original Qur'ani haingelikuja. Nanipata vizuri eh? Kama Musa, kitabu cha Musa ambacho kilikuwa ni Taurati kingelikuwa, Yesu angekuja na Injili, angelikuja na Injili ya kazi gani wakati kitabu cha Musa kiko? Kimeondoka kitabu cha Musa, ndio ikaja Zaburi ya Nabii Daudi alayhi salam. Wakati imeondoka ndio ikaja Injili ya Nabii Isa ibn Maryam. Wakati imeondoka Injili ya Nabii Isa ibn Maryam ndio ikaja Qur'ani. Sasa zingelikuwa zile zingine ziko, mbona ikuje nyingine? Sijui kama unanielewa.
Mimi naelewa vile unasema, lakini
Pili, hakuna kitabu kilichopatianwa duniani kinachoitwa Biblia. Biblia inatokana na neno la Kigiriki wanasema ni biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu. Hakuna nabii aliyetembea duniani amewahi soma kitabu kinaitwa Biblia, hakuna. Na hakuna nabii aliyepewa kitabu kinaitwa Biblia, hakuna, wala hajaipatikana. Ni kitabu kimekaliwa chini kikaitwa Biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu
yes.
ambao waliokusanya haikujulikana ajenda yao ni gani haswa. Kwa sababu hata hii Biblia iliyokusanywa bado walishindwa kuikusanya vizuri. Hii ya redi hii iko na vitabu 78, inaitwa Imprimatur, huwa inatumika sana sana na wa Roman Catholic. Hii ingine iko na vitabu 66. Na hii vitabu mbili kwa kitabu moja kiko na tofauti kubwa. Hebu nifungulie kitabu cha Danieli kama sijakosea.
Mambo ya Danieli ngapi ngapi?
Danieli niangalilie 14 uniambie inaishia ngapi hii Imprimatur. Alafu mfungulie ingine umuulize inaishia ngapi.
14 tuangalie inaishia wapi, sio? Haya, ninaye 14 Danieli inaishia 22.
Danieli. Usifunge hiyo, fungua hii ingine. Danieli inaishia ngapi? Hapo hapo fungua hii ingine hii. Hii ya 66. Danieli inaishia ngapi?
66 Danieli, haya. 66 ya Danieli, haya ndio hii naye. 14
Niambie inaishia ngapi?
mpaka mwisho. Haya, imeishia 12, 13.
Na hii ingine imeishia ngapi?
20 na kitu.
Sasa kati ya hizi Biblia mbili nani alikosea, nani aliongeza, nani alipunguza?
Gani?
Hiyo ni kitabu kimoja cha Danieli. Biblia moja inaishia 28, Biblia ya pili inaishia 13. Nani Punguza. So ukiwa Mkatoliki uko na kitabu ambayo ni cha Biblia kiko na Danieli 14:28. Huu mwingine ako na Danieli ambayo ni 14:13. Sijui kama ni typing error.
Ustadi inaishia 42 na hii 13.
Ndio hiyo sasa. Sasa nani hapa aliandika error? Na hiyo ni kitabu moja ya Biblia mko nao mnabeba, kutembea na Yesu mimi napenda. Unaona? So kuna hitilafu nyingi, usipatiane maiki kwanza. Maanake wewe ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yaani mtume aliyetumwa kwako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 21:107 Qur'ani.
21:107 Qur'ani inasema. Allahu Akbar.
107 Qur'an.
21:107 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Angalia babu. Mitume waliotangulia, angalia huko Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Naam. Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Patie microphone.
Namna hiyo.
Tunaelezwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Qur'ani.
Ile Qur'an nasema, lakini
Weka hivi vile Qur'ani inasema.
mimi si Muislamu.
Asanti. Nipatie katika Biblia wapi Yesu anasema mimi Yesu nimetumwa kwa ajili ya watu wote. Sihubiri hapa tena.
Biblia kuna tatu yote tatu nakupatia.
Mimi nilikuwa nataka tusome hapa Mathayo ya mwisho hii.
Oh.
Bali Yesu anaambia wanafunzi wake baada ya kufufuka. Anasema mwende kwa dunia mzima muhubirie watu wote, wale ambao wataamini na wabatizwe wataokoka. Sasa kama Yesu hakuwa kwa dunia mzima, hao walikuwa wanaenda kwa dunia mzima, na wanasema kigezo ya kuokolewa ni kuamini. Mtu wote ambaye ataamini na kubatizwa ataokolewa. Sasa mimi nikiamini na nibatizwe, Biblia inasema nitaokolewa.
Ngoja kwanza. Nataka tuelewane, hata hiyo nitakusomea. So hakuna andiko ambayo Yesu anasema katika Biblia kuwa mimi Yesu nimetumwa kwa ajili ya watu wote, hakuna.
Eh?
Hakuna.
Yesu mwenyewe ama
Yesu mwenyewe hakuna andiko anasema mimi Yesu nimetumwa kwa ajili ya watu wote, hiyo hakuna. Lakini Yesu mwenyewe katika Biblia anasema mimi Yesu nimetumwa kwa ajili ya Waisraeli, iko.
yes?
Iko hiyo Lakini ya kusema ametumwa kwa ajili ya watu wote hakuna.
Iko hiyo. Lakini hapa anamaanisha nini hapa mwisho Mathayo mwisho hapa?
28:18 teremka hapo Mathayo.
Mathayo 18:28 inasema.
Manake naona anaelewa vizuri.
Mimi nasema hii ya 24.
Mimi nimepewa aya kutoka huko, sio yako.
Mpatie msome yenye anataka.
Oh, haya.
Ile anataka unataka ngapi?
Aya yako ni gani?
Maliza yangu kwanza
Gani unataka?
Wacha afanye research, hajui ni gani.
hapa hivi.
Msome yenye anataka.
Oh, ni hapa hivi Sasa ungeeleza aya watu wajue. 28 ngapi?
Naam.
19 ama 16.
Aya.
Mzee ndugu yangu kusema hapa hapa ni nyingi. Ni wapi? Oh, haya 19. 28:19 mambo ni ya Mathayo. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeisha au niendelee? Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mpaka wapi? Niendelee? Oh, imeisha.
Mpatie microphone.
So unasema hapa Yesu vile anasema hivi, anaambia wanafunzi wake waende kwa dunia mzima wahubirie kila kiumbe ama kila binadamu. Kama Yesu alikuwa tu wa mataifa yote, amesema mataifa yote, hiki mizi ni dunia mzima. Kama Yesu alikuwa tu wa Wayahudi, hapa kwa nini inasemekana aende wanafunzi wake wafundishe watu wote?
Kwa mataifa, ameambiwa aende kwa mataifa.
Mataifa si inamaanisha watu wote.
Kwa nini inasemekana aende kwa mataifa? Aliwapatia kitu inaitwa instruction 15. Hapo hapo. Mpatie.
Mambo ya Mathayo 15, 15.
15. Kwa nini awaambie
Mathayo 15, 15. Inasema hivi.
15 pole 10:5 Mathayo, msomee.
Ndio inaenda baba. 15 inasema hao thina ashara
Hao 12 ambao unazungumzia,
Yesu aliwatuma
Ni kweli aliwatuma, si uongo, kawatuma.
akawaagiza
Akawapatia instruction, akawaagiza
akisema, katika njia ya mataifa, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Malizia. Teremka.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kumbe Yesu anapowatuma waende kwa mataifa ni kutafuta kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, kwa sababu yeye alikuwa ametumwa kwa Israeli peke yake, na ndio anawaambia on the Gentile way msiende, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na tunaambiwa Israeli ni kondoo aliyetawanyika, kwa sababu ametawanyika kwa mataifa. Sasa wao walikuwa wanaenda wanakuangalia, wewe ni Mluya, kaa kando, wewe ni Mwisraeli, kuja sasa. Yesu alisema kadha wa kadha, njoo.
Hiyo
Na ndio unaona mpaka saa hii wewe huna message ya Yesu.
angalia hii, wakati unasoma hii maneno hapa ni wakati Yesu alikuwa hapa. Wakati hajasulubiwa na kufufuka ilikuwa kwa Wayahudi kwanza. Wakati Yesu alisulubiwa akafungua njia wokovu uende kwa kila mtu.
Kuna kitu sijakuelewa mpaka saa hii.
Mimi
Ni wokovu uende kwa kila mtu ama wewe ndio ufate Yesu?
eh?
Ni wokovu.
Si tunahubiria mambo ya Yesu. Tukiamini hivyo ndio unapata wokovu. Wokovu unakuja kwa kuamini.
Oh, bado sikuwa ninakuelewa.
So nilikuwa nasema wakati
So saa hii tukiwa na ngoja kwanza usiende mbali. So saa hii wewe umeokoka hapa.
eh?
Wewe umeokoka.
Kuokoka kwa kusikia mambo ya Yesu.
Uliposikia mambo ya Yesu uliokoka.
Nikiamini
Ukiamini umeokoka.
Mungu ananiokoa.
Na ndio wewe sio mfuasi wa Yesu. 13:13 mahali kwa hapo hapo.
Mambo ya Marko 13:13 inasema, angalia baba,
Pole. Acha ndio Abdikarimu alame. 13:13. Wewe si mfuasi wa Yesu. Sikiza Yesu, wafuasi wake wataokoka lini?
Inasema hivi, mambo ya Marko 13 aya 13 inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu,
Patie microphone. Watu wanachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina la Yesu.
Ya Yesu.
Malizia.
lakini mwenye kusubiri
Mwenye kuwa na subra, mwenye kusubiri hata mwisho, hata mwisho.
hata mwisho, hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe wafuasi wa Yesu wataokoka siku ya
Hapa nasema mwisho.
rudia andiko polepole asikie.
Ati unasema, si tunasema ni Biblia tunasoma
Rudia. Wale ambao sio wafuasi wa Yesu ndio wanatembea duniani wakisema wameokoka, hawa ni wapinga Kristo. Lakini wafuasi wa Yesu kamili wataokoka siku ya mwisho.
ya mwisho.
Rudia andiko asikie.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa jina langu, lakini mwenye kusubiri hata mwisho. Ameenda sokoni, ngoja rudi. Hebu rudi huko, usiende huko sokoni.
Ala, kiti mmetunyang'anya.
Usijali baba.
Oh, mnafunga. Haya.
Usijali. Haya. Inasema hivi, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa jina langu, lakini mwenye kusubiri hata mwisho, hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe Yesu anasema wokovu wa wale watu ambao wanasubiri ni mpaka lini?
Mwisho ni wakati wa kiyama sasa.
Ndio hiyo sasa. Na sisi Waislamu, hiyo ndio imani yetu. Waislamu tunaamini tutaokoka siku ya Kiyama, hatutaingia motoni, unaokolewa unaenda janna. Wewe umepata wokovu. Lakini hapa duniani ukiona mtu anatembea akikwambia nimeokoka, ujue anadanganya watu. Huyo ni muongo.
Swali?
1:5 Petro wa kwanza. Wewe usiambie watu umeokoka hapa.
Mambo ya Petero inasema 1:5.
Hapa duniani ukisikia mtu anakuambia ameokoka, akakudanganya. Uokovu siku ya mwisho, na tusaelezwa mpaka katika Qur'an takuonyesha. Yaani wewe unatembea dunia ya Allah, alafu wewe unasambia watu umeokoka. Umeokoka kutokana na nini?
Na dunia imejaa mambo mengi tu.
Wewe unafanya dhambi, tunafanya dhambi sote, alafu tunatubu kwa Mungu, kwa sababu kufanya dhambi kuna vitu vingi sana zinakutia katika dhambi. Sasa wewe ukisema umeokoka, maana yake wewe umefaulu.
Unafaulu na bado uko hapa duniani. Wewe inafaa uwe usaa kufa na usaa kufufuliwa usaenda peponi basi.
Umeelewa?
Hapa duniani bado tuko katika, sikiza 1:5 Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza 1:5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Hapa tunalindwa na nguvu za Mungu.
kwa njia ya imani,
Tena kwa njia ya imani
hata mpate uokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe wokovu ni wakati gani?
Wa mwisho.
So kuanzia leo weka X, wewe hujaokoka wewe.
Sikiliza. Unajua pengine nimetumia maneno ambayo inakanganya. Ile kitu nasema hivi, mimi naamini Yesu ndio ataokoa binadamu.
Asante, hakuna shida.
Na Yesu akiokoa binadamu, nikimwamini, nikiweka imani kwake,
Hakuna shida.
yeah.
Hata nataka nipatiane mic. Unaweza ukanisaidia sehemu moja inasema Yesu ataokoa binadamu, unisaidie imeandikwa kitabu gani? Na mimi niende nikasome nyumbani. Au ni maneno tu ya kusema kama mchungaji labda pale kanisani. Unajua kanisani hakunanga kuuliza mchungaji, leo Yesu anasema ndio atakaokoa. Somebody say hallelujah. Na usijaribu kuuliza mchungaji maswali. Hiyo ni pepo ambayo uko nayo. I'm seeing someone here. Naona hiyo sasa ni ya kubabaisha watu. Wapi imeandikwa Yesu ndiye atakayeokoa? Andiko gani? Angalau hata Wakristo hapo wajifunze.
Unataka yale maneno Yesu mwenyewe ameongea kwa mdomo yake ama pahali imeandikwa tu kwa Biblia?
Mahali imeandikwa Yesu anasema yeye ndiye atakayeokoa, kwa sababu Yesu hataki ushuhuda ya watu wengine. Kwani Yesu mwenyewe si alikuwa na mdomo? Wapi amesema yeye ndiye atakayeokoa watu?
Wacha tusome kitabu ya First John chapter 5.
Chacha, nipatie Abdikadir hiyo.
First John. First John. Chapter 5.
Mpatie Biblia, angalia, chukua microphone, mpatie Biblia moja. Najua kidogo na macho yake naona kidogo anaangalia na wanasemanga Yesu ndio dawa, sijui kama bado hajaipata.
Haya. Hiyo ni chapter 4. Inaishia 4.
Mpatie huyu Ali, mpatie huyu.
Haya. Haya huyo. Haya, kamata babu.
Acha yeye afanye research yake. Umesema wanakuita?
Cardinal.
Cardinal.
Naam.
Asante. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Oh, kuna wakati yenye na niliambiwa hapa na mwalimu nifungulie Biblia mahali inasema Yesu Kristu aliingia, alikuwa hekaluni.
Sio hekaluni. Alikuuliza hivi, tuliiweka hapa, tumerekodi. Alikuuliza kuna mahali Yesu aliingia kanisani? Hakukuuliza Yesu kama aliingia hekaluni.
Hekalu ni nini?
Hekalu. Haya, Abdikarim.
Haya, hekalu ni nini? Abdulkadir.
Abdikadir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hekalu ni nyumba ya Wayahudi katika ibada.
Haya. Haya, shika.
Matendo ya Mitume 19:27.
19. Haya mambo ni ya Matendo ya Mtume 19:20. Wewe unaenda bana.
Kwanza mpe mic, mpe mic.
Nimpatie mic. Wewe tukae bana.
Hekalu ni nyumba ya Wayahudi katika kuabudu.
Fungua Luka 2:46.
Haya, msome.
Luka 2 alafu 46 eh?
Ndio.
Asante sana. Yaani unachanganya lugha wewe. Luka 2 alafu 46. Hai, Luka 2:46 inasema hivi. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Haya, mpe. Haya, hoja yako ilikuwa ni nini?
Wapi imeandikwa ni hekalu ni ya Wayahudi? Nataka uniambie.
Hekalu. Hekalu ni nyumba ya Wayahudi. Ngoja, wewe unaabudu hekaluni?
Ndio.
Wewe unaabudu hekaluni?
Hekalu ni mahali ya kuabudia.
Very good. Kwa hivyo hata wewe unaabudu hekaluni, sawa?
Ndio.
Luka Matendo 19:36.
19:36 mambo ni ya Matendo inasema. Angalia babu eh? Angalia yako pia.
Anza 37.
Oh, 37. Kwa maana amewaleta watu hawa
Wasio
wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke Wetu.
vitu vya na kumtukana. Haya, Mungu yako ni mwanamke. Tueleze Mungu yako mwanamke ni nani? Biblia inasema kwa sababu msiwaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu. Sasa wewe nieleze hiyo Mungu yako mwanamke ni nani? Cheza na mimi. Nitakunyorosha.
Haya.
Atuambie Mungu yako anaanza kuhangaika.
Utanyoroshwa. Haya.
Yaani jui. Haya, wewe niambie Mungu yako mwanamke ni gani?
Hiyo ni Biblia gani imesema mwanamke?
Takbir.
Mwanamke.
Amewarer, rudia tena.
Matendo ya Mtume 19:37.
19 Hapa utatoa jasho leo. Utatuambia Mungu mwanamke unaabudu ni nani?
Jatelo.
Wewe ndo umejichongea. Haya, Luka 4:16 nimweke sawa. Unajua
4:16 unasema?
Yaga gabebeta.
Matendo ya Mtume 19:37.
19 Alafu enda uliza pasta, leo tumeenda kwa mhadhara tukaambiwa kwamba sisi tunaabudu Mungu mwanamke.
Luka 4:16 mwalimu wangu.
Ala, Yesu alikuwa anaenda wapi?
4:16 mambo ni ya Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo na siku ya Sabato akaingia Mpe huyo
Anayo.
Nini maana ya desturi?
Hapo sielewi nimesema.
Hajui maana ya desturi, ataelewi. Kawaida desturi maana yake
Mwalimu, unajua huyu ni jaduong.
Ni jaduong.
Kiswahili si mdomo yetu.
Mpatie huyu mzee alafu tutaelewana.
Haya.
Huyo anajua ameshangaa, ameona kumbe anaabudu Mungu mwanamke hiyo makao yote, kumbe hana habari. Leo ndo amegundua sasa, anashtuka, msishangae. Haya, ndugu yangu Machoni, habari yako?
Nzuri.
Mimi nasema hakuna binadamu mkamilifu dunia hii, atende mema asitende dhambi. Si ni kweli? Si ni kweli?
Ndio.
Hata wewe unatenda dhambi, si ni kweli?
Yes.
Unaweza kuwa unaokoka kweli? Kuokoka inawezekana kwa binadamu?
Kumwamini Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo ndiye atanipatia wokovu.
Ndio.
Kumwamini.
Mwenye kuokoa ni Yesu. Yeye ndo anaokoa.
Yesu ndiye alilipa deni yetu ya dhambi.
Naelewa, lakini mwenye kuokoa ni yeye Yesu tu.
Na ni Mungu na alimtuma mwanaye kuja kuokoa ulimwengu.
Sawa, mwenye kuokoa ni nani? Nani anaokoa?
Mungu.
Ni Mungu ndo anaokoa. Sio nani?
Hata Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Haya, msishangae, anasema Yesu ni Mungu. Angalia hiyo kibano 6:12. Ngoja kwanza. Huyo anarukaga rukaga. 6:12. Alafu nitakuuliza swali. Soma Luka.
6:12 kitabu gani baba? Luka 6:12.
Alafu kweli shahidi amesema Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Amtanga gabalani. Soma hiyo.
Gagabs akilasa.
Haya.
Gagabs kabisa.
Utagagaba saa hii tunakuambia. Haya, soma.
Ikawa siku zile. Sasa unanichekesha. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Kumwomba nani? Mpe.
Anayo.
Tunaona katika Biblia Yesu anaomba nani?
Yesu anaomba Mungu.
Alijisahau yeye ni Mungu akaenda kuomba Mungu.
Unajua ile kitu nasema kabla Yesu hajakuja hapa kwa mwili wa binadamu. Yesu alikuwa.
Alikuwa wapi?
Biblia inasema Yesu ndiye Mungu. Yesu aliumba kila kitu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Tunaona Biblia Yesu anaomba nani? Anaomba nani?
Anaomba Mungu.
Wakati hiyo yeye alikuwa anajiomba mwenyewe. Alikuwa anajiomba yeye mwenyewe.
Unajua ile kitu ukisoma mambo ya uungu, uungu ni kitu ambacho kiko Misri, huwezi elewa vizuri.
Ndio. Kwa hivyo unataka kutuambia Yesu ni Mungu na kisha anamwomba Mungu mwingine?
Sisi Wakristo tunaamini Mungu ni mmoja.
Aha.
Na unajua ile neno ya kutumia.
Takbir.
Kwa hiyo Mungu mmoja
Nafsi tatu.
tuko na watu watatu.
Kwa hivyo Mungu ni kama sambusa, hapa juu kona na kona.
Lakini unajua Mungu, unajua Mungu hana mwanzo wala mwisho, si ndio?
Ndio.
Sasa Mungu akiwa yuko.
Aya, ngoja kwanza nikumalizia kazi. Yesu ni Mungu. Luka 6, Luka 2:6.
Luka 2 aya 6 inasema.
Yes, ije sebek. Hiyo imekumaliza wewe.
Raboko sinaga gabe.
Aya.
Inasema hivi. 2:6. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe.
Mariamu akamzaa mwanawe
kifungua mimba, akamvika Nguo za kitoto.
Mpe. Nani alivikwa nguo ya kitoto?
Angalia.
Yesu.
Yaani Yesu, yani Mungu yake alivalishwa napki. Hii sinachekesha hii.
Na ile kitu tunasema Mungu ni roho.
Ndio, lakini wakati Yesu anazaliwa, ngoja kwanza twende polepole.
Si Mungu ni roho?
Wakati Yesu anazaliwa, mamake alimvalisha nini?
Kwa sababu alikuwa binadamu na alikuwa mtoto.
Sawa. Wakati alikuwa binadamu, huyo Mungu yako alivalishwa nini?
Alikuwa mtoto.
Alivalishwa nini?
Si ni ukiwa binadamu hivi, si kukula utakula kwa sababu hii mwili mpaka kule
Ufanye haja kubwa.
ndio uishi.
Very good. Kwa hivyo Yesu wakati anakula chakula anakwenda wapi?
Si alikuwa na yeye, si alikuwa binadamu
Very good. Akiwa binadamu hiyo Mungu wako anakwenda wapi? Anakwenda choo, sawa?
kama binadamu.
Very kama binadamu anakwenda wapi? Anakwenda wapi?
Kujisaidia.
Kujisaidia haja kubwa. Kwa hivyo wewe, ngoja, nimekuelewa.
Because Yesu ni binadamu, binadamu yote ambaye yuko hapa akikula.
Kwa hivyo wewe unamwomba binadamu wakati ako chooni anajisaidia, ataitika dua yako?
Mimi nasema wakati tunaamini Mungu yuko kila pahali.
Nasema hivyo hujanielewa. Nasema wakati huyo Mungu wako ambaye ni Bwana Yesu ako chooni, patie mic sio yako. Wakati Yesu huyo Mungu wako ako chooni anajisaidia haja kubwa, na wewe uko kanisani unamuomba, ataitika dua yako ama atajisaidia?
Mimi nakwambia Mungu ni roho. Na Mungu akiwa roho, sisi sote tunaweza kuwa tunamwomba Mungu na tuwe tunaitisha mahitaji tofauti tofauti wakati mmoja na Mungu asikie.
Sasa ngoja. Sasa nimekuelewa.
Mungu roho haiwezi kukufa, haisikii njaa.
Ndio.
Haendi choo.
Naendi choo.
Hiyo ni roho.
Oh.
Lakini Yesu alienda choo.
Tuongea kuhusu roho.
Alienda choo.
Alichukua mwili wa binadamu ndio.
Sasa ngoja, wanaamini maneno ya Yesu ni kweli.
Si ndio?
Wacha tumuulize Yesu kama yeye ni Mungu. 18:18 nimekuwa tayari.
Luka. Luka 18:18 ama Marko 18:18.
Ni Luka.
Najua Luka haya. 18:18 mambo ni ya Luka.
Angalia hapa.
Wewe acha kumchanganya jamaa bana. Wewe umechanganyikiwa hapo unamchanganya huyu.
Haya, soma.
Inasema hivi. Luka 18:18.
Ndio.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Mtu alikuja kwa Yesu akamwambia, mwalimu mema, nifanye nini ili nipate uzima milele? Yesu akajibu,
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
ila moja, naye mpe. Yesu anakataa kuitwa nani? Ameshangaa, anajua ni ipi hajaona hiyo.
Wakati unasema hapa Yesu anasema hakuna aliye mwema ila Mungu pekee.
Ngoja, wakati mtu alipokuja kumuuliza, alimwambia mwalimu mema, nifanye nini ili nipate uzima milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Kwa maana hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja, naye ni nani?
Mungu ndio mwema.
Very good. Alisema ni mimi ama alimtaja Mungu?
Alisema ni Mungu.
Sio nani?
Wakati Yesu anasema hivyo.
Takbir. Nimeambiwa time ndio hiyo imekwisha, inshallah taala. Ningependa tuendelee, lakini inshallah naona dalili yake siku moja atakuwa Muislamu, na akikuwa Muislamu atakuwa mwadhini mzuri, ako na sauti nzuri sana. Wangapi watakuja kesho inshallah?
Au tufanyie dua wastani.
Tukuje kesho kwa wingi inshallah taala. Nafikiri mkutano umekwisha. Leo ni mwanzo, lakini kesho mkuja na mapasta nyinyi hamtoshi. Haya, takbir. علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.